Chama chetu cha Mapinduzi chajenga.
Odi mwenzangu, za siku.
Habari za safari.
Unaendeleaje? Ndio mwenyekiti, Yashiko mwenyekiti, unaendeleaje? Natoka kwenye mkutano. Nyie makamanda, mpo? Nimefurahi. Odi odi odi. Ah, kata yenu hamna shughuli ndogo. Kata yenu mmejipanga. Asante sana.
Tumejipanga, ni hali hatari kabisa.
Kata Bene. Mambo. Kwanza kile.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. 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 Chajenga nchi. Chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Sisi moye. Odi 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 odi. Lameki. Niambie bwana huya. Mwago huko. Mwago huko. Hongereni sana. Mtendaji. Kwema. Ya siku. Hongereni sana. Asante. Mfawidhi hapa yuko wapi?
Mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Ndio mfawidhi.
Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, leo tuna ugeni wa mheshimiwa mbunge lakini na msafara wake. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuona jengo. Kwa hiyo wenyeji tufanye kazi ya kutupitisha pitisha tuone. Tukishamaliza hapo tunaelekea shuleni. Mwalimu, tunaelekea shuleni. Sawa sawa.
Asante. Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Mlianza mwaka gani?
Ni muda mrefu kidogo.
2000.
2017 kitu kama hicho.
Kama mnakumbuka nilipoingia nikawapa fedha za mfuko wa jimbo.
Milioni 3.
Mkaja mkamalizia. Na tumeongezea serikali milioni 20, sasa mmetoboa. Kwa hiyo hapa tunasubiri vifaa tiba. Mwaka huu wa fedha mtapata, itaanza kuzinduliwa. Mheshimiwa, sasa hapa ninachotaka niwashauri, mkishapata vifaa mkiweka, wekeni jiwe la msingi nije nifungue. Tumeelewana? Mkishamaliza tu usafi. Kwa sababu ili tuwasukume waje, lazima tuifungue. Nyie pigeni usafi, andikeni jiwe la msingi. Zahanati ya kijiji cha Migongwa imezinduliwa tarehe fulani na mbunge wa jimbo la Igunga. Mimi nikishakata ule utepe wataleta. Kule kwa wenzenu Kagongwa tulifanya hivyo, tumezindua, ishapeleka sasa hivi inafanya kazi. Nimewambia Mabalatulu waandae, nitaenda kuifungua na yenyewe. Sasa kuna katibu wangu anapita kule, kila vikundi vijiandikishe huko, sawa? Nimemwambia katibu wangu aandikishe vikundi, alafu muweke na namba za viongozi wenu, na kila kikundi kijiandikishe kinafanya shughuli gani. Tunataka tuje tuwasaidie kutokana na kikundi chenu mnafanya shughuli ipi. Tumeelewana? Hapa najua mheshimiwa diwani una vikundi vingi sana hapa. Sasa ile karatasi yule katibu wangu basi wanapita kule, mmeandikisha vikundi vyenu vyote. Tumeelewana? Mtoe na namba za mwenyekiti na katibu wenu wa vikundi, tuje tuwasaidie. Tumeelewana ndugu zangu? Jambo lingine la msingi, tuliwaahidi mtakapokuwa mkiuza pamba mnalipwa papo kwa papo. Kuna mtu anadai hela ya pamba hapa? Na sasa hivi mnanunua kwa shilingi ngapi? 1500, 1050, si ndio? Bei elekezi mliambiwa shilingi ngapi? 1150. Tulienda tukamwambia Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kwamba bei ya duniani ni mbaya mama, tusaidie angalau ifike 1500. Imefika haijafika? Mwaka huu mlime kwa wingi.